NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa maoni yangu, kwa hatua hii ya NEMC sasa hivi wanaofanya katika kushughulikia swala zima la kelele na uchafuzi wa kelele katika mazingira ni hatua nzuri, kwa sababu kubwa kabisa ni wanasaidia kupunguza au kuondoa madhara ya muda mfupi na ya muda mrefu ya kelele ambazo zinazalishwa katika hizi mabaa na sehemu nyingine, na pia kuwaongezea watu comfortability au kukaa katika environment ambayo iko safi na salama. Madhara ya muda mfupi ni kama haya ambayo mtu anaweza kukupa kama kukosa usingizi, na watu wengine wana biashara zao ziko karibu, kama kuna apartments ambao wana consider labda watu wanaondoka kutokana na kushindwa kuvumilia kelele za muda ambazo zinatokana na hizo sehemu. Madhara muda mrefu ambayo yanatokana na kelele ambazo pia inaweza ikawa watu hawajui, mojawapo ni tatizo la moyo ambao ni tatizo la muda mrefu, na tatizo ambalo ni common kabisa ni ukosefu wa usikivu baada ya muda mrefu, na hili linasababishwa sana na wale watu ambao wanakuwa exposed au wanakaa kwa muda mrefu waki experience noise katika decibels kubwa au katika kiwango kikubwa katika hizo sehemu.
Kiukweli kumbi nyingi za starehe actually ziko maeneo ya watu, kuna makazi ya watu sana. Sasa kuna kero watu wanapata ambao kijumla tunajua ni noise pollution kwa watu. Kuna wagonjwa kwenye haya mazingira yetu ambao watu wanaishi, kuna wazee ambao wanakerekwa, kuna wafanyakazi wanatoka makazini wanatakiwa wakirudi waweze kupumzika. Ni sahihi kabisa kwa kufungia.
Kuna baa zingine ziko karibu kabisa na hospitali, especially kama hii pia ipo karibu na hapo hiyo Edward, kuna nyingine iko chini pale mita Big Bone hapo, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika mambo yakawa shwari, kwamba kuna zile soundproof pia unaweza zikafungwa, mambo mengine yakaendelea. Ya, wito wangu ni kwamba wamiliki wa hizi baa waweze kufuata sheria na pia waweze kununua hivyo vifaa and then waendelee na biashara.
Naona ni sahihi kabisa kwa sababu wote tunajua madhara ya kelele kwa jamii. Tukianzia kijamii, kuna watu ambao wana watoto wadogo, kuna watu wana wagonjwa, kuna watu wanahitaji utulivu, wametoka kazini. Nyumbani tunajua wote kwamba ni sehemu ya utulivu na kupata peace of mind baada ya mihangaiko yote ya biashara, ya kazi, majukumu mbalimbali. Sasa umerudi nyumbani ukitegemea utulivu, unakutana tena na kelele. Na tunajua madhara ya kelele. Kwa mfano kuna mgonjwa, mgonjwa anatakiwa apumzike, lakini zile kelele zinavyozidi kuwa kubwa, anakosa utulivu, matokeo yake yanaleta madhara hadi kusababisha kifo. Tukirudi kiafya, kikawaida, kwenye masikio kuna madhara makubwa sana kwenye sauti ikiwa kubwa juu sana. Wengine wanapata matatizo ya masikio hadi wanaweza kupata ukiziwi. Vile vile kikawaida pia tunaita hiyo ni sound pollution. Inaharibu mazingira. Mazingira ya kwa maana ya kwamba ile eneo husika la jamii hatusikilizani. Kuna wanafunzi wanatakiwa wasome, wengine wako kwenye mitihani, wanakosa concentration kwa sababu ya hii tunaita sound pollution. Kwa hiyo maoni yangu kama mwananchi wa kawaida, naona ni sahihi Baraza la Mazingira NEMC kufanya hii swala kwa baadhi ya baa. Najua sio zote zilizofungiwa, lakini vile vile pia ni somo kwa wengine ambao kama bado hawajafikiwa na huo mkono wa sheria, wajaribu kutafuta suluhisho la namna ya kufanya sauti isiwe kubwa na ikawa kero kwa jamii.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.